Karibu katika MCL Matukio leo Jumatatu ya Machi 27. Jina langu ni Gifti Macha. Rais John Magufuli amemtaka Waziri Mkuu Kassimu Majaliwa kuitisha kikao cha pamoja kitakachokutanisha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na mawaziri wote, makatibu wakuu wa wizara zote, gavana wa Benki Kuu na wakuu wa taasisi za umma. Akizungumza baada ya kupokea ripoti ya CAG Ikulu leo, Rais Magufuli amesema katika kikao hicho waziri mkuu na CAG waeleze viongozi hao wakuu wa serikalini dosari zao. Rais Magufuli amesema hataki kuona kila mwaka dosari zile zile zinajirudia katika ripoti ya CAG. Imebainika kuwa Faru John alikufa katika hifadhi ya Sasakwa Grumeti kwa kukosa matunzo na uangalizi wa karibu. Hayo yamebainishwa na Profesa Samuel Mnyele, mwenyekiti wa tume iliyoundwa na Waziri Mkuu Kassimu Majaliwa kuchunguza kifo cha faru huyo aliyehamishwa kutoka bonde la Ngorongoro. Akizungumza baada ya kupokea ripoti hiyo ofisini kwake jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu amemwagiza mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha kupambana na ujangili wa wanyamapori Robert Mande kufuatilia mapendekezo yaliyoainishwa na tume hiyo kuchunguza kifo cha Faru John ili mapendekezo hayo yafanyiwe kazi mapema iwezekanavyo. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mhandisi Stella Manyanya ametoa wito kwa wananchi kupenda kuwaelimisha wasichana kuyajua masomo ya TEHAMA kwa kuwa ndiyo chachu ya mabadiliko kwa nyanja zote. Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo ya TEHAMA kwa wanafunzi 40 kutoka katika kanda sita ikiwemo Mbeya, Zanzibar, Dodoma, Mwanza na Dar es Salaam, Injinia Manyanya anasema.
Hapa nchini kwetu ni wanafunzi wachache wanaojiunga na masomo ya sayansi. Pia ni wanafunzi wachache zaidi wanapenda masomo ya TEHAMA, ikiwemo masomo ya programming, wakiamini ni magumu. Lakini leo napenda kuwaambieni kuwa masomo haya si magumu, na wewe msichana una nafasi sawa na mvulana.
Na katika burudani, msanii wa muziki wa kizazi kipya Nay wa Mitego ameachiwa huru leo Alhasiri katika kituo kikuu cha polisi kanda maalum ya Dar es Salaam na kusema kuwa atafanyia kazi wazo la Rais John Magufuli. Awali akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema Rais Magufuli ameruhusu wimbo wa msanii huyo uitwao Wapo upigwe katika vyombo vyote vya habari, pia uongezwe vionjo vingine ikiwemo rushwa, ukwepaji wa kodi na wauzaji wa unga.
Mimi nimefurahi sana kwamba baadaye nimekuja kuongea na Mheshimiwa Rais tena. Kuna kitu ambacho tunajadiliana. Yeye mwenyewe akawa na opinion pia kwamba tena huyo kijana wako bwana, mimi ni mshauri huo wimbo uboreshe uwe mzuri zaidi. Yaani asiondoe kitu chochote. Rais shauri aondoe chochote kile, hapana, ila aongeze. Unajua mwenyewe unaelezea matatizo, changamoto ziko katika jamii, alafu wanaitikia watu wapo, watu wenye tabia hizi wapo. Rais anasema amesahau vitu vingine vingi. Wakwepaji kodi, aongezee mambo kama hayo, wapo. Wagulia unga na mihadarati wapo. Wafanya biashara wa madawa kulevya wapo. Watanzania wanaopenda toka asubuhi mpaka jioni, wao ni kwenye vijiwe porojo tu, hakuna kufanya kazi, wavivu. Waitikie tena, wapo. Kwa hiyo anasema itatusaidia sana, maana ni muziki mzuri.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kujua undani wa habari hizi na habari nyingine motomoto, endelea kufuatilia magazeti yetu ya Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na Thecitizen.